Katika hii shule ya Twibhoki wako watuhumiwa 12, wako mahabusu polisi. Kuna ushahidi wa kutosha kuwaweka mahabusu kwamba walihusika na wizi wa mtihani, na uchunguzi unaendelea na polisi. Kwa shule zote hizi mbili, vituo vyote hivi viwili, uchunguzi unaendelea. Hii chanzo cha huu mtihani kwenda kuonekana kwa hawa wanafunzi kilitoka wapi? Watumishi waliosimamia mtihani huu wote, barua zimeandikwa kwa mamlaka yao ya ajira. Tunaamini kwamba hata kama walionyeshwa mahali pengine, hawawezi wote wakawa na kumbukumbu ya kutosha kuwa na pattern hii. Usimamizi, na kuna sababu nyingine ambazo siwezi kuzisema kwa sasa hivi, zinaonyesha kwamba usimamizi ulikuwa sio mzuri kwa vyumba vya mtihani. Kwa waliosimamia mitihani hii, barua zimeandikwa, na mimi nimesema nitaandika na mimi mwenyewe vile vile kwenye mamlaka zinazohusika ili kuchukua hatua, lakini polisi wetu wanaendelea na uchunguzi, na kama nilivyosema wengine 12 wako mahabusu. Kwa hiyo sio kwamba tu matokeo yamefutwa, lakini hatua zaidi zinachukuliwa. Na vituo kama hivi baraza bado litafanya pronouncements, kwa sababu kama nilivyosema, hata baraza na lenyewe kuna kazi wanamalizia, litatuambia hatua zitakazochukuliwa, kwa sababu hii ni massive cheating ambayo inaonekana hapa, ambayo ni vigumu sana kuweza kutokea katika kituo kimoja bila baadhi ya watu kuhusika. Waliohusika ni kina nani? Hatua zitachukuliwa baada ya kazi ya baraza kukamilika. Kuna watahiniwa 24 katika kituo na shule inaitwa Cornelius, iko Kinondoni. Hawa walifundishwa mtihani, waliingizwa kwenye bwalo la chakula, wakafundishwa mitihani, alafu ndo wakaingia kufanya mitihani. Watahiniwa walioenda katika kituo cha Cornelius ambayo ni shule, walikuwa pia watahiniwa ambao walisajiliwa, wanafunzi waliotoka katika shule inaitwa Andrew Faza Memorial, ambao kwa sababu walikuwa wachache, wote walienda wakaunganishwa katika kituo cha Cornelius Kinondoni, ambayo ni shule ya Cornelius. Hawa kabla mtihani waliingizwa bwalo la chakula, wakafundishwa, wakamaliza, alafu wakaingia kwenye mtihani. Na polisi wetu na watu wetu wamefanya uchunguzi. Leteni zile barua, ziko wapi? Ziko chini hapo. Wamehoji wanafunzi na walimu. Hizi nakala za taarifa, nakala za maandishi ya wanafunzi na wahusika waliokiri polisi kwamba wanaandika kabisa, tulienda tukaingizwa kwenye bwalo la chakula tukafundishwa. Hizi barua sio moja, sio mbili, sio tatu, wamekiri. Kwa hiyo matokeo yamefutwa. Kituo tayari kimeshaondolewa katika listi ya kituo cha mtihani, sio? Hasa sisi tutakaa na kamishna wa elimu ambao sisi ndio tunasajili shule. Tuna haja ya kuwa na shule ambayo ni kiwanda cha kufundisha udanganyifu wa mitihani. Mamlaka ya kufuta shule yako ndani ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Mtapewa taarifa ya hatua itakayofuata. Polisi wanaendelea na uchunguzi wa namna gani huo mtihani ulivuja mpaka ukafundishwa darasani. Kinachotokea mara nyingi ni watu kufungua mtihani mapema, alafu kuwafundisha, alafu kurudi. Na maana yake ni kwamba wasimamizi wote wa kituo hiki, barua zimeshapelekwa kwenye mamlaka zao na nimeziona kwa ajili ya kuchukuliwa hatua, na mimi binafsi nitafuatilia hawa. Kama nilivyosema kabla, dawa ya kwanza kabisa, hasa mwajiriwa wa serikali ambaye anashiriki wizi wa mitihani, ni kufukuzwa kazi. Ya pili ni kushtakiwa kwa udanganyifu. Gharama ya kuendesha mtihani ni kubwa sana. Hii ni sawa na uhujumu uchumi. Mtihani wa darasa saba tulivyorudia tulitumia mabilioni ya fedha za Watanzania, za walipa kodi. Kwa hiyo ni sawa na uhujumu uchumi kwenda kudanganya kwenye mtihani.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.